And tonight, we begin our special week-long coverage of the fight against female genital mutilation in West Pokot. We call it the Stubborn Taboo. And here's our reporter Dorcas Wangira with a story on the stubborn traditions that hinder the anti-FGM campaign.
The county of West Pokot is a scenic collage of the Great Rift Valley. But behind the mountains that surround its remote nerves is a society with a cultural history of practicing female genital mutilation.
Hii ni models, eh? Ukiona kwa hapa, hii ni kisu ambayo Mpokot anatumia, live kisu ile yenyewe. Ile unachukua msumari, unatwanga, hii ndio wanatairi msichana.
Susan Cherop Alukul is to many here in Kapenguria's Kongelai division a powerful figure. Her story begins in 1988 when she was cut, as tradition demanded, at the age of 11. She got married soon after. Not shielded from the prevailing reality, she witnessed more than 100 girls go through the same and more than 20 deaths due to complications at childbirth.
Wazazi yetu wanasema usipokeketwa na kisu, wewe sio mama. Kama hujatairiwa, usiingie kwangu. Kijana akioleka, wanasema ya kwamba huyo kijana wako, huyo msichana wako amekeketwa. Ukisema la, wanasema anakuja kwa boma ya nani? Mtu ambaye yuko mbichi, ambaye ananuka, hata kamua ng'ombe, hata fanya nini. Ukiwa mtoto mwaka 10, 12, hiyo ni obvious unaenda. Na hiyo ni kitu ambayo ni target kwa sisi. Ukiwa na mtoto msichana, lazima unajua ni mali na aende FGM, hiyo ni obvious.
In 2012, Susan questioned if anyone cared for the girls who were dying. Were the cutters remorseful? A year earlier, the FGM Act of 2011 had become law. No one was allowed to cut any girl. She decided to rescue girls at risk, even if it meant living with some of them in her own home. But there was a problem. Susan could not do it on her own. She mobilized 15 like-hearted women at the start. Since, the network has grown to more than 100 women. They come from Kongelai, Miskwony, Mboasis, Sereo, and Kopulio, remote areas where the girls continue to be cut. Data from West Pokot is scanty when it comes to scale. However, the NGO ActionAid records that 7 out of 10 women and girls have undergone the cut. In the past 4 years, the Komesi network has rescued 39 girls and seen them through school. We meet two of them at the Kongelai Primary School. Chela, not her real name, who is 13, has escaped from her home more than once and ran into the Komesi network. She settled in school but does not even want to imagine what will happen when the holiday begins. Her friend Chemu, also not her real name, wants to be a doctor. But if her parents insist that she gets cut, she knows it will all be a pipe dream.
Kuja kukaa kwa Susan mpaka juzi juzi wakafungwa shule, ndio nikapata nafasi ya kwenda kusoma. Nilifanya nikatae, nilikataa kwa sababu ukiona marafiki wangu sahi wenye nilikuwa nao sahi wamepata wako kwao wanapigwa na hao bwana wao.
Huko kwetu hakuna mwenye anajua Kiswahili, hakuna maendeleo hata kidogo. Mimi nataka tu nikikuwa daktari hata mimi naweza simamia hao hata kwa kadi, niwasomee hata majina, niwajibu kwa Kiswahili ama kwa Kipokot niwasaidie tu.
These girls are not exaggerating. Susan affirms that the high cutting season is about to start.
Sisi season yetu ni August, mwezi wa 8. Ndio zaidi wasichana wanakeketwa wakati chakula iko. Na mwezi wa 12 ukiona sana sana ni wale wasichana wanarudi kutoka shule. Unaona wengine wako boarding, wanasekeketwa mwezi wa 12. Mtu anajua tu watakupea msichana na ng'ombe yenyewe, ule mzee anatoa 30 cows.
December lingers near. She worries for the girls. Her network is already dealing with a lot of backlash from the community, emotional and physical abuse both in and outside their homes, and strained resources. She can't be there for all of the girls.
Wengi walikuja hapa, hata juzi walikuja, walileta hapa, walikuja hapa ambao walikuwa wanawaleka Uganda, wakaletwa hapa na akakatalia hapa usiku. Zaidi hapa Kongelai nimeambiwa ya kwamba ulikubaliana nini wamama kuenda na wamama hawa. Sasa nimepigwa vita huko nje ya kwamba tumekuacha na umepotea kwa sababu ya hiyo wamama. Maana hawaungani na wamama.
Sisi ogopa kusema ya kwamba hatutaki mambo ya ukeketaji. Hata kama wewe mkeketaji unasema nini, lazima tutaimba na tunasema wewe ufungwe.
Regardless, she's relentless in her fight. Dorcas Wangira, KTN News, West Pokot County.